Kutoka Mlimani TV kikuletea habari kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Goodluck Minja, ambatana nami. Na tukianzia habari kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaonya watendaji wa serikali kutokufanya kazi ili waonekane mbele ya umma, badala yake ziwe zenye kuleta matokeo kwa wananchi. Rais Samia ameyasema hayo leo katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma wakati akiwaapisha viongozi wateule. Taarifa yake Frenki Shuhudia inafafanua zaidi.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwaapisha viongozi wateule jijini Dodoma. Akizungumza baada ya kuapisha viongozi hao, Rais Samia amesema tangu aingia madarakani miezi 6 iliyopita amejifunza mengi kupitia kwa watendaji wake na kuwaonya wawe makini kwa kufanya kazi kwa jitihada, kwani mabadiliko bado yanaendelea.
Sana. Kwa hiyo naomba jipange vizuri, kafanye kazi huko. Januari yamesemwa hapa, nishati sio mgeni, unayajua vile vile Mbarawa, hii sekta unaijua vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mtakwenda kufanya vizuri. Uteuzi wenu hauna maana kwamba nyinyi ni wazuri kuliko wote walokuweko. Hapana, uzuri wenu utaonekana katika utekelezaji wa majukumu yenu, kwa sababu hata tuliowachagua mwanzo walikuwa wazuri pia. Kwa hiyo mtakavyotekeleza ndivyo uzuri wenu utakavyoonekana. Kwangu mimi ninachotaka kuona ni matokeo, results. Sitaki kuona kwenye TV tu mnafanya hili mnafanya hili. Nataka results kwa wananchi. Tuko hapa kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo muende mkaanze kwa kasi pale wenzenu walipoachia. Ukiona kuna haja ya kufanya marekebisho katika mambo utakayoyakuta, tuandikie, viongozi tupo, tutajadili, tutakuelekeza vipi uende. Lakini msiwe na woga wa kufanya marekebisho, fanyeni. Nataka muende kwa haraka, muende kwa haraka, hasa hizo sekta tatu. Muende kwa haraka sana, kwa sababu muda hautusubiri. Nataka nione results. Na naposema nataka kuona results, sio kwa nyie wapya tu, hata wa zamani na wenyewe nataka mjipange upya, tuone tunafanya nini, tunatoa huduma gani kwa wananchi. Katika kipindi cha miezi 6 cha urais wangu, nilijaribu kuwa mkimya na mtulivu, na nikawa nasoma wizara zote zinavyoendeshwa na mawaziri wangu, manaibu, makatibu wakuu na manaibu wao, jinsi wanavyokwenda na hizo wizara. Kuna mambo mengi ya kurekebisha. Lakini katika kipindi hikyo pia hao hao niliowataja, mawaziri, manaibu, makatibu wakuu, manaibu, walinisoma mimi pia, wakati mimi nawasoma wao na wao walikuwa wananisoma mimi. Na kama nilivyosema, kati yao walichukulia ukimya na utulivu wangu kama udhaifu na wakaanza kufanya yanayowapendeza. Lakini wengine walichukulia ukimya na utulivu wangu kama ni njia ya wao kufanya kazi na kuonesha kwamba wanaweza kufanya kazi.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itaongozwa na mwanamke. Je, ni sababu zipi zilizochangia Rais Samia kufanya mabadiliko haya?
Nimeamua kuvunja sijui mithi sijui tabu ya muda mrefu ya kwamba Wizara ya Ulinzi lazima akae mwanamume mwenye misuli yake. Lakini kazi ya waziri kwenye wizara ile si kupiga mzinga wala kubeba bunduki. Ni mainly coordination, kusimamia sera na utawala wa wizara. Nikaamua dada yetu Stergomena Tax nimpeleke huko. Na nimempeleka huko si kwa sababu tu ya kuvunja hiyo mila, lakini kwa sababu ya upeo wake mkubwa alioupata akiwa SADC. Kipindi chote tukienda SADC alikuwa anasimamia vyema mambo yote ya usalama ndani ya region, na alikuwa pia na upeo mkubwa katika maeneo ya East Africa. Kwa hiyo kwa uzoefu alioupata Hasa kwenye sekta ya ulinzi regionally, atakwenda kutusaidia huko.
Katika hatua nyingine, amewaagiza wakuu wa mikoa kote nchini kuweka utaratibu mzuri kwa wamachinga ili kuondokana na hali ya kufanya shughuli zao kila mahali na kuibua adha kwa umma.
Kwamba serikali tumetoa fursa kubwa kwa ndugu zetu hawa kufanya biashara zao kama njia moja ya ajira kwao. Kila mtu akiwa anafanya kitu chake cha kumpatia mkate wake wa kila siku, serikali inapungukiwa na mzigo. Na watu hawa wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Wakuu wa mikoa wanawapanga, wakuu wa wilaya wanawapanga, lakini pia kumekuwa na laxity, watu wamepumzika kiasi ambacho watu hawa sasa wameenea kila pahali, kila pahali, mpaka kwenye maduka wao wanaziba maduka, hayauzi, wanauza wao mbele. Mpaka sasa wenye maduka baadhi yao wamepata na wenyewe mtindo wa kutoa bidhaa ndani na kuwapa wamachinga kuuza, kwa sababu watu hawaingii ndani. Lakini tendo hili linatukosesha kodi, kwa sababu machinga halipi kodi, lakini mwenye duka anatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo wito wangu kupitia jukwaa hili, ingawa hapa sio pahali pake, kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema. Na naposema kuchukua hatua za kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV.
Kwa upande wao, makamu wa rais Dr. Philip Mpango, spika wa bunge Job Ndugai pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa wana wito gani kwa wateule hao?
Karibuni, tumewapokea kwa mikono miwili. Tutakuwa ndani ya bunge, lakini pia tunafanya kazi ndani ya serikali kupokea maelekezo ya kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais, lakini tuna jukumu la kutekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, chama kilichounda serikali hii, la kutekeleza yale yote. Kila wizara ina majukumu yake. Naamini tutafanya kazi pamoja, na lengo kuu ni kukamilisha yale maelekezo ya chama ili serikali iweze kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Makamba, wewe sio mgeni katika baraza wala sio mgeni katika sekta kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Ukasimamie miradi yetu mikubwa isikwame hata kidogo. Unaifahamu vizuri. Umeme vijijini ni kilio kweli kweli. Lakini nikuombe sana utupe jicho kali sana kwa watendaji wako wa TANESCO. Lakini vile vile nikusihi pia uangalie na maeneo ya nchi yetu ambayo gridi ya umeme haijafika. Hao nao ni Watanzania, tusiwape nafasi ya kulalamika.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Frank Shulia.
Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, Mlimani TV imekutana na kufanya mazungumzo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hebron Mwakagenda ili kupata tathmini na athari zake katika utendaji wa serikali. Taarifa ifuatayo kutoka Zaituni Hussein inafafanua zaidi.
Akizungumza na Mlimani TV, mkurugenzi mtendaji mtandao wa madeni na maendeleo TCDD Hebron Mwakagenda amesema mabadiliko hayo ni sehemu ya utendaji kazi wa serikali na sio mara ya kwanza kwa Rais Samia kufanya mabadiliko, na hasa ikizingatiwa kuwa hakupata muda wa kuwateua viongozi anaowataka baada ya kuingia madarakani.
Rais wa sasa alikabiliwa na mtihani mgumu sana kwa sababu hakuanza yeye na serikali yake kutokea mwanzo. Ni kama alirithi serikali baada ya mtangulizi wake kufariki. Kwa hiyo alikuwa na kazi, asingeweza kubadilisha yote wakati huo huo. Kwa hiyo anabadilisha taratibu jinsi anavyoona mwenendo unakuwepo. Kwa hiyo mabadiliko hayo ni sawa tu, kwa sababu rais yoyote anataka kuweka watu anaowaamini kama watamtii na watafanya kazi anayokusudia kuifanya. Kwa hiyo mabadiliko tunayatarajia kila wakati kwamba atayafanya, atabadilisha hapa kidogo, Of course safari hii amebadilisha watu wengi kidogo na mawizara kama hivyo, amefanya mabadiliko kwenye wizara ya nadhani ya ni mawasiliano au ni nini hiyo, alipokuwepo Ndugulile, nadhani kapeleka maelezo, habari maelezo kule. Kwa hiyo mabadiliko ni ya kudumu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaamini yeye kama rais anaangalia nani anaweza kumfaa mahali fulani, nani hawezi kumfaa, nani amepwaya, anabadilisha. Na amesema muda wote kwamba anaangalia. Kwa hiyo tunaona mabadiliko haya ni makubwa kidogo, tuone yatatuletea tija gani.
Pia amezungumzia swala la kuchaguliwa kwa waziri wa kwanza mwanamke katika idara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ambapo Dr. Stergomena Tax amechukua nafasi ya aliyekuwa waziri katika idara hiyo Elias Kwandikwa aliyefariki dunia mwezi uliopita.
Katika mabadiliko ya baraza la mawaziri ambayo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu yameleta waziri mwanamke, waziri wa ulinzi. Kwa kweli ni historia, tumeandika historia kama taifa kuwa na waziri wa ulinzi mwanamke. Lakini si kitu cha ajabu sana, kwa sababu waziri yeyote wa wizara yoyote ni kiongozi tu wa kisiasa wa wizara. Kuna katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu, yeye huyu anasimamia sera katika wizara. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Tunaona kabisa huyu mwanamke ni mwanamke ambaye alikuwa kiongozi katika SADC, alikuwa mtendaji, kwa hiyo uzoefu anao wa kiongozi. Kwa hiyo tunadhani atasimamia wizara ya ulinzi vizuri tu, kwa sababu yes, haendi kupigana, yeye ni waziri, atakuwa anajibu maswali bungeni, atakuwa anashughulikia masuala ya kisera, kwa hiyo haina shida. Hata hivyo tuna wanajeshi wanawake, kwa hiyo sio ajabu pia. Hata angekuwa ni mkuu wa majeshi ingekuwa sawa tu. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri, hatukuzoea, kwa hiyo itabidi tuanze kuzoea kuwa na waziri wa, kama ambavyo hatukuzoea kuwa na rais mwanamke, lakini sasa hivi tumeanza kuzoea, miezi imeenda, tunaanza kuzoea. Kwa hiyo hata waziri wa ulinzi mwanamke tutazoea taratibu, na itakuwa ni sehemu ya utamaduni wetu.
Aidha, ametoa ushauri kwa mawaziri waliochaguliwa kufanya kazi kwa bidii ikiwa ni pamoja na kusikiliza wananchi wanataka nini katika utendaji wao.
Kwanza waelewe kile ambacho rais amewateua kufanya, wakielewe, wakifanye kwa ufanisi, walete tija, lakini zaidi wasikilize sana wananchi, kwa sababu baadhi ya maeneo yalikuwa yanalalamikiwa na wananchi. Kwa mfano kwenye eneo hili la mawasiliano kumekuwa na shida ambayo wananchi tunalalamika, tozo nini, miamala na hivi. Kwa hiyo sehemu hizo zinahitaji kuwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu ni maeneo ambayo yanagusa watu wote. Kwa hiyo wachape kazi, wachape kazi.
Zaitun Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tuangazie habari kimataifa, ambapo Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza nia yake ya kuanza kutumika kwa hati ya kusafiri ya COVID-19, huku wengi wakipuuza kuchanjwa katika nchi hiyo iliyoathiriwa zaidi na virusi vya korona barani Afrika. Michael Hiza na mkusanyiko wa habari kimataifa.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza nia ya kuanza kutumika kwa hati ya kusafiri ya COVID-19 ambayo itatumika kama kitambulisho cha kuonyesha kwamba mtu umepatiwa chanjo ya Uviko 19. Katika hotuba yake ya jana kwa njia ya television, Rais Cyril Ramaphosa amesema chanjo kwa watu wazima ilikuwa sharti la lazima kwa lengo la kufufua tena uchumi na kuepusha mlipuko wa nne wa maambukizi wakati idadi ya kesi za maambukizi ikipungua. Rais Ramaphosa amesema ingawa awamu ya tatu ya janga la corona bado haijamalizika, lakini idadi ya watu wanaoambukizwa imepungua katika wiki kadhaa nyuma, hivyo nchi hiyo inapunguza kiwango cha tahadhari kutoka cha tatu hadi cha pili kuanzia leo. Kwa tangazo hilo sasa, muda wa marufuku ya kutoka nje usiku utaanza saa 5 usiku hadi saa 10 alfajiri. Mikusanyiko yote ya ndani haitazidi watu 250 na ya nje haitazidi watu 500.
Korea Kaskazini imesema imefanikiwa katika jaribio lake la kurusha makombora mapya umbali wa kilomita 1500 ambalo lina uwezo wa kupiga Japani mwishoni mwa wiki. Hili ni jaribio la kwanza la urushaji wa makombora tangu mwezi Machi mwaka huu, hatua inayotajwa kuwa ni ukiukwaji wa maazimio yanayokataza kuendelea na mipango yake ya silaha za nyuklia. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA limesema jaribio hilo katika mfumo wa silaha unashikilia umuhimu wa kimkakati wa kumiliki njia nyingine nzuri ya kujilinda ambayo inahakikisha usalama zaidi wa nchi hiyo na kudhibiti vikali operesheni za kijeshi za vikosi hasimu katika rasi ya Korea. Waziri wa elimu ya juu wa Taliban Abdul Baki ameeleza kuwa wanawake hawataruhusiwa kusoma, lakini hawatasoma pamoja na wanaume. Wanawake na wasichana walipigwa marufuku kusoma shule na vyuo chini ya sheria ya Taliban kati ya mwaka 1996 na mwaka 2001, lakini sasa Taliban imesema haitazuia wanawake kupata elimu au kuwa na ajira. Lakini kundi hilo la Taliban tangu limechukua taifa hilo Agosti 15, wamewataka wanawake wote isipokuwa wale wanaofanya kazi katika sekta ya afya kutofanya kazi mpaka hali ya kiusalama itakapoimarika. Katika sera ya elimu ya juu, wanafunzi wasichana walikuwa hawapewi kipingamizi cha mavazi na vyuo vikuu vilikuwa vina wanafunzi mchanganyiko wanaume kwa wasichana. Lakini Hakan hakuonesha kusitisha maamuzi hayo. Badala yake wasichana na wavulana watatengwa katika shule za msingi na sekondari, kitu ambacho kilikuwa kimezoeleka kote nchini Afghanistan. Michael Hiza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Michael Hiza inatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea tunarejea na habari za michezo kitaifa na kimataifa. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa tuangazie habari za michezo ambapo huzuni na simanzi kubwa vimetawala wakati wa mwili wa aliyekuwa mjumbe wa bodi ya Simba Sports Club Zakaria Hans Poppe ukiagwa leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Victor Ford Mwakabungu amehudhuria hafla hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza katika hafla ya maombolezo iliyofanyika katika ukumbi wa Karimjee, afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga ameeleza namna klabu ya Simba, mashabiki na wadau mbalimbali walivyoguswa na msiba huo.
Sote tumekuja leo kuomboleza kifo cha Zakaria Hans Poppe, na ingawa wajibu wa kumzika huko mikononi mwetu, tutatumia pia nafasi hii si tu kumsifu Pope bali kumweleza kwa maneno machache kuwa alikuwa mtu wa namna gani. Ni kazi ngumu kumweleza Zakaria Hans Poppe kwa sababu alikuwa ni mwanadamu mwenye sura nyingi. Mtu angeweza kuandika kitabu kizima kueleza maisha yake kama askari shupavu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Unaweza pia kuandika juzuu za kutosha kueleza maisha yake kama mtu alitoka kifungoni akiwa hana kitu, na kwa sababu ya kujituma na kutokata tamaa kwake aliibuka kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania.
Je, wadau wa michezo kwa upande wao wameguswa vipi na maisha ya marehemu Zakaria Hans Poppe?
Hans Poppe kwanza ni kama kakaangu, ni mtu niliyemfahamu toka nakuwa, toka utoto wangu, ni mmoja wa watu ambao naweza kusema wamenilea. Hans Poppe alikuwa ni mtu mmoja jasiri na mwenye moyo wa kujitoa. Wanasema binadamu ametokana na mavumbi na anarudi mavumbini, lakini Hans Poppe namuelezea kama ni mtu kama vile dhahabu ambayo imetoka kwenye ardhi na imerudi kwenye ardhi. Hans Poppe alikuwa na moyo wa kujitoa. Nakumbuka kuna wakati aliwahi kuniambia, bwana, mimi na imani mbili, dini yangu ya kanisa Katoliki pamoja na Simba. Alikuwa ana moyo sana klabu ya Simba na ana uchungu nayo. Simba ilikuwa ikifungwa anapata homa. Alikuwa yuko lazi kutoa chochote alichonacho kwa ajili ya mafanikio ya klabu yake. Na si klabu yake tu, pamoja na mafanikio ya soka la nchi yetu. Ameshajitoa sana kwenye timu ya taifa. Mambo mengi sana kwenye timu ya taifa ameshajitoa. Pia alikuwa hapendi hata kuona vijana wanaozurura mtaani. Shawapa ajira vijana wengi. Nakumbuka amewahi kuwasaidia hata vijana hao ambao wana wa madawa ya kulevya.
ili waachane na madawa ya kulevya, warudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao kwa kweli walikuwa na moyo sana wa kuipenda nchi yao na kupenda michezo.
Naweza kuzungumzia msiba huu wa bwana wetu, kaka yetu, ndugu yetu Zakaria Hans Poppe umetugusa sana kwa wadau wa soka wote. Nasema soka wote namaanisha soka Tanzania. Kama tunavyojua, Hans Poppe alikuwa ni moja wa viongozi baadhi ya kamati katika shirikisho la mpira nchi, kamati ya hadhi na ni wachezaji. Zakaria Hans Poppe alikuwa ni mjumbe kwenye kamati ile. Kwa hiyo tunazungumzia kama kwa wadau wa soka jumla. Lakini tukija kwenye Simba. Simba anasema kwamba tumepata pigo kubwa sana katika wakati ambao hatukutegemea. Ni wakati ambao kama Simba malengo yetu ilikuwa tunaenda kucheza fainali au nusu fainali ya Champions League katika mwaka huu, na Hans Poppe alikuwa ni mmoja wa majemedali, wanajeshi wa mbele kabisa katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa, na ndio tumempoteza leo wakati tunafikiria kwanza. Lakini pamoja na yote, katika kumwenzi Hans Poppe.
Msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire kwa upande wake amesema ili kuenzi na kutambua mchango wa Hans Poppe kwa klabu ya Simba, wachezaji na mashabiki wanapaswa kuvalia kitambaa cheusi mikononi kuashiria kuomboleza msiba huu siku ya tarehe 19 mahususi kwa Simba Day, huku shirika la kuhudumia waathirika wa dawa za kulevya likiweka mkakati wa kuenzi mchango wa Hans Poppe.
Nilitoa mapendekezo kadhaa kwamba haya wayafanyie kazi. Tarehe 19 ni Simba Day. Sasa siku hii mimi nikaomba kwamba wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba pamoja na vazi rasmi la jezi za Simba, lakini wafunge kitambaa cheusi kwenye mikono yao, mashabiki wote wa Simba, kuonesha kwamba wako katika maombolezo ya mtu muhimu ambaye wamempoteza. Lakini pindi mpira utakapokuwa unaanza pale, unapoenda kuanza, tusimame japo dakika moja kukumbuka Zakaria Hans Poppe nini alikifanya katika klabu hii ya Simba. Na mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, Simba watafute utaratibu ambao watakuwa wakimkumbuka Zakaria katika kipindi chote, na pengine vizazi vijavyo vijue kwamba alikuwepo mtu anaitwa Zakaria Hans Poppe, alifanya mambo makubwa katika klabu ya Simba na ikafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa kweli nimeguswa sana na msiba wa mlezi wetu, kwa sababu mzee Zakaria Hans Poppe ni mmoja wa watu ambao walijitoa sana kuhakikisha tunasaidia waathirika wa dawa za kulevya kwa hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu kipindi ambacho anatoa msaada huu kulikuwa hakuna kituo chochote cha kusaidia waathirika wa dawa za kulevya kwa Tanzania bara. Kwa hiyo alinisaidia mimi, alinisaidia fedha zake, nikaweza kufungua kituo cha kusaidia waathirika wa dawa za kulevya kwa mara ya kwanza hapa Tanzania bara, na aliendelea kutusaidia na kutusaidia kama kwa miaka 5 hivi. Baadaye akanipa mtaji ili niweze kufanya biashara, ili niweze kuendesha vituo na kusaidia ambao hawana uwezo, mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tuna miaka 9 na tayari tumesaidia watu zaidi ya 2000 ambao wamepita kwenye sober house zetu, na kiukweli kabisa mimi nimepoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Mwili wa Hans Poppe umerejeshwa hospitali ya jeshi ya Lugalo na unatarajiwa kufikishwa katika nyumba yake ya milele siku ya Jumatano ijayo mkoani Iringa.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mchambuzi wa soka Privadinho ameishauri klabu ya Yanga kujiandaa vyema ili kupata ushindi katika michezo ya marudiano dhidi ya Rivers United ya Nigeria baada ya hapo jana kukubali kichapo cha goli 1-0. Taarifa yake Robert Miayo inafafanua zaidi.
Klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam jana imeanza vibaya michuano ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0. Matokeo hayo yameipeleka Yanga katika mlima mrefu wa kufuzu hatua inayofuata, kwani inahitaji kuifunga Rivers United angalau magoli 2-0. Je, klabu hiyo inaweza kufanya maajabu na kuwaondoa wababe hao wa Nigeria? Rivadinho ni mchambuzi wa soka hapa nchini.
Ni kila kifo lazima kiweke na sababu zake. Sababu zimesemwa nyingi sana. Hawakupata pre-season ya kutosha. Mwalimu alikosea kwenye substitutions. Lakini bado naamini kwamba kwenye mpira wa miguu chochote kinaweza katokea as long as Wakiweza kugundua sehemu gani walikosea, wanaweza kwenda kufanya mabadiliko. Hawajauawa, hawajavunjwa miguu. Bado wana kikosi kizuri, wana timu nzuri. Rivers sio timu tishio kiasi hicho. Niliwaona walipata nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Inaonekana si timu hatari. Ni timu ambayo bado nawaona Yanga na nafasi ya kwenda kufanya vizuri. Kufungwa nyumbani inaweza ikawa story kubwa. Hasa kwa Yanga ambao wameonekana kwamba walikuwa na matumaini makubwa. Lakini kufungwa nyumbani natokea. United alifungwa nyumbani na PSG, Madrid alifungwa na Shakhtar. It happens kwenye football. Si jambo la kushangaza, na kama wao wameweza kushinda hapa, Yanga vile vile wanaweza kwenda kushinda vile vile away. Ni jambo la kuangalia walikosea wapi. Shabani Juma ana impact kwenye timu. Mayele angeweza kuwa substitutions ya Makambo. Khalid Aucho angeweza kuwa sehemu ya backup plan kwa mwalimu hasa katika eneo la kiungo. Wachezaji wale watatu ambao wamekosekana ni very potential players ambao wangeweza kuwasaidia, lakini bado ni mechi ambayo naweza nikamlaumu sana mwalimu Nabi katika eneo la namna ambavyo aliweza kusoma mchezo. Na hata tokea jana nilieleza kwamba mtu kama Yannick Bangala kwa exposure na experience alionayo ni mtu ambaye angeweza kumsaidia sana hasa katika utulivu kwenye eneo la kiungo ambalo lilionekana lilikuwa la shida sana na lilikuwa lapitika kirahisi. Lakini vile vile mimi bado niliamini kwamba nilitarajia kuendelea kumuona Yacouba Songne katika mchezo, hususan hata kumaliza mchezo wenyewe. Makambo maybe yes, kwa sababu aliumia. Ulikuwa unaweza kusema kwamba mwalimu aliwaza kwenye eneo la safety zaidi, kumlinda kutokana na jeraha alilopata. Lakini kwangu Sogne alipaswa kumaliza mchezo. Nchimbi ni mzuri, lakini hakuwa msaada ama tiba katika mechi ambayo tayari shanuka, mshapoteza bao moja. Mnahitaji mtu ambaye ni clinical kwenye kutumia chances. At least Yacouba Songne anaweza kuwa na accuracy kubwa kuliko Nchimbi. Na Sogne alikuwa analaumiwa kwa nafasi alizozikosa, lakini lazima tujiulize kwamba zile nafasi alizozikosa, aliyetengeneza nafasi zile ni nani? Utakuta yeye mwenyewe ndo alikuwa na create chances, anaingia kwenye box, anajaribu kufunga na kosa. Kwa hiyo mwalimu kuna baadhi ya makosa ambayo niliona aliyafanya yaliweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kukosekana kwa bench la ufundi pana ambalo lingeweza kumsaidia kwenye mawazo. Tazama makocha ambao alimaliza nao msimu uliopita si ambao yuko nao. Kwa hiyo pia kwenye bench la ufundi alikuwa anakosa backup plan ya naweza nikapata wazo lipi kutoka kwa nani ambaye ana uzoefu na ana uzoefu mkubwa na hii timu ambaye angeweza kumpa wazo la kutosha katika mchezo huo. Aminishwe kwamba wanaweza kushinda away, lakini pia wajiandae na yasiyotarajiwa. Unajua unapokwenda kucheza away, unaweza kukutana na dhoruba tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye yuko katika kikosi anapaswa kujiandaa kwa namna moja ama nyingine, na hata wale ambao walikuwa wanatarajiwa kwenda kuanza wanaweza wasiende kuanza. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kujiandaa vilivyo na timu yake, na benchi la ufundi wanapaswa kutuma watu mapema kule kwenda kusoma hali ya hewa, kwenda kusoma Rivers na kuweza kuzijua mbinu zozote zile za nje ya uwanja ambazo zinaweza zikatumiwa na Rivers. Nadhani mchezo wa kule away Yanga wanapaswa kucheza zaidi nje ya uwanja kwa sababu mpira wa Kiafrika una usamjo samjo sana. Wanapaswa kutumia nguvu kubwa zaidi kwenye kujua nje ya uwanja kuna plan zipi ambazo zinaweza zikawaathiri performance ya wachezaji. Lakini mwalimu anapaswa pia kufanya analysis ya kutosha kwa wachezaji gani wanaweza kwenda kumsaidia zaidi kuliko wachezaji gani ambao yeye angetamani wacheze. Unajua kuna tofauti ya kutamani huyu acheze na kuna tofauti ya kujua ni yupi anaweza kwenda kukusaidia zaidi katika huo mchezo. Nadhani katika maeneo hayo mawili akijipanga vyema, anything can happen.
Wawakilishi wengine wa Tanzania katika mashindano mengine ya kimataifa ni klabu ya Azam FC na Biashara United ya Mara ambazo zilianza vyema katika raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwakilishi mwingine wa Tanzania klabu ya Simba itaanza hatua inayofuata katika mashindano ya klabu bingwa kutokana na kuwa miongoni mwa vilabu 10 bora barani Afrika. Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, na sasa ni wasaa wa dira ya michezo kimataifa ambapo kocha wa AC Roma Jose Mourinho jana ameandika historia baada ya kufikisha mchezo 1000 tangu aanze kazi ya kufundisha mpira kwenye timu mbalimbali duniani. Katika mchezo huo wa ligi kuu ya Italia almaarufu kama Serie A, AC Roma ilicheza dhidi ya Sassuolo na kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Warda Lupenza na dira ya michezo kimataifa.
Dira ya michezo inaanzia pale nchini Italia ambapo kocha wa AC Roma Jose Mourinho amefikisha michezo 1000 hapo jana tangu aanze kazi ya kufundisha kwenye timu mbalimbali. Katika mchezo huo wa ligi kuu ya Italia almaarufu kama Serie A, AC Roma ilicheza dhidi ya Sassuolo na kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Mreno huyo mwenye umri wa miaka 58 amepita kwenye vilabu vya FC Porto, Chelsea, Real Madrid, Manchester United, Tottenham Hotspur na Inter Milan, huku akishinda mataji lukuki ikiwemo EPL mara tatu akiwa na Chelsea, UEFA Champions League mara mbili na mengine mengi. Mourinho anaingia katika rekodi za makocha waliofikisha michezo 1000 kwa mafanikio makubwa katika timu mbalimbali kama ilivyo kwa aliyekuwa kocha wa Manchester United Alex Ferguson, Arsene Wenger aliyekuwa kocha wa Arsenal na Matt Busby. Tukielekea nchini Ujerumani, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Norway anayekipiga katika klabu ya Borussia Dortmund Erling Haaland mwenye umri wa miaka 21 amesema hana nia ya kuharakisha uamuzi kuhusu hatima yake ya baadaye wakati mazungumzo ya kumwezesha kuondoka yataanza kutekelezwa mwaka 2022. Kinda huyo amefanikiwa kucheza michezo 65 na kufunga magoli 65 na kutoa pasi za mwisho 19. Alisajiliwa na Dortmund akitokea katika klabu ya Molde FK ya nchini Norway. Kwingineko, klabu ya Barcelona inaishiriki ligi kuu nchini Hispania inamlenga mchezaji wa RB Leipzig na timu ya taifa ya Hispania Dani Olmo, huku Manchester United, Juventus na Bayern Munich zikionyesha hamu ya kumsajili winga huyo mwenye umri wa miaka 23. Mchezaji huyo amekuwa katika Bundesliga kwa zaidi ya miezi 18 baada ya kujiunga kutoka Dinamo Zagreb akisaini mkataba wa miaka 4 mpaka 2024 ambapo ameonyesha kiwango kizuri tangu kuwasili Januari 2020. Nako nchini Uingereza, katika klabu ya Manchester City, meneja wa timu hiyo Pep Guardiola ameitaka klabu hiyo kumsajili kiungo wa kati wa timu ya taifa ya England na klabu ya Leeds United Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 25 katika msimu ujao. Kiungo huyo amekuwa ni chaguo la kocha wa timu ya taifa ya Uingereza katika kikosi cha kwanza kutokana na kiwango chake kuwa kizuri katika msimu huu, huku mkataba na klabu yake ukitarajiwa kumalizika mwaka 2024. Wakati hayo yakijiri, jana ligi kuu England imeendelea kwa mchezo mmoja uliowakutanisha Leeds United dhidi ya Liverpool, majogoo wa jiji la London. Mchezo huo ulimalizika kwa Liverpool kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Warda Lupenza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, dira ya michezo kimataifa ndio tamati ya Dunia Duara kwa siku hii hapa ya leo. Mtazamaji, nikwambie tu kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo, na hii ndio tamati ya Dunia Duara kwa siku hii hapa ya leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Goodluck Minja, uwe na siku njema.